Tutazungumzia kitu moja ambacho kitakusaidia kusimama, kufaulu, kuendelea. Kitu ambacho kitalinda moyo wako na nafsi yako. Kitakusaidia kuwa na salama ya roho. Kitakusaidia kuendelea mbele. Hiki kitu ni cha muhimu sana. Ukikijua na ukikitumia, maisha yako yatakuwa tofauti. Maisha yako utayapenda. Unajua kuna mtu anaweza kuishi maisha yale asiyoyafurahia. Maisha ya kulia, ya kujuta, maisha ambayo hayana salama. Nitakueleza siri moja ambayo unahitaji. Hujambo mtu wa maana, kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema. Leo tutakuwa tukizungumzia jambo moja nzuri. Ninakuomba kama wewe ni mpya kwenye mtandao wetu, tafadhali weza kujiabone au subscribe, jiabone, tashukuru na pia sambaza ujumbe huo. Leo tunataka kuzungumzia juu ya siri moja ambayo itakusaidia kusimama na kushinda na kuwa mtu wa hekima na akili. Ni neno. Unahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa kwa miguu yangu. Mwandishi wa Zaburi katika Zaburi ya 119 mstari wa 105. Kijana atasafisha njia yake na nini? Akifuata neno la Mungu. Zaburi ya 119 mstari ni wa 9. Nimeficha neno lako moyoni mwangu ili nisikukosee. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Manake neno unalihitaji sana. Neno litakusaidia mahali pote na wakati wote. Neno la Mungu akatupa kwa sababu anatupenda. Na hili neno lina nguvu, lina uwezo, linabadilisha, linaleta furaha, linaleta salama. Ukilitambua na kulisoma na kulitumia, litabadili maisha yako. Lakini kwa nini kulisoma? Ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Neno la Mungu ni siri, siri ya kushinda. Je, unataka kushinda katika maisha? Unahitaji neno la Mungu. Litakusaidia kushinda majaribu, litakusaidia kushinda tamaa, litakusaidia kushinda mambo ambayo inashindana na wewe. Kuna vitu ambavyo vitashindana na wewe katika maisha. Majaribu yatakuja kwa upande wowote. Wakati mwingine utashindwa kuamua, lakini neno hili litakusaidia kuamua na kuamua vizuri sana. Hivi neno la Mungu ni siri yako pahali pote. Kwa kila umri wowote unahitaji neno la Mungu. Ukilipenda utapendeza. Ukilipenda utamjua Mungu. Na utakapomjua Mungu utajua kutembea naye, utajua kumpendeza na utabarikiwa. Neno la Mungu ni siri, neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni suluhisho. Manake litakupa suluhu kwa mambo yale yanayokusumbua. Katika maisha tunakutana na mambo ambayo yanatutatiza. Wakati mwingine tunashindwa yanatokea wapi, tutafanya nini? Neno la Mungu ni suluhisho. Ungelipenda, ungelijua, ungelitafuta. Kama ni siri, ni silaha, ni suluhisho, na tena linaleta salama ya kudumu. Unahitaji kuwa na salama. Kama huna salama, hutakuwa na raha. Kama huna salama, hutafurahia maisha. Neno la Mungu litakupatia amani ya roho. Na wakati utakuwa na amani ya roho, utafurahia. Na acha nikukwambie kwamba vitu havileti salama. Au salama hainunuliwi na vitu. Utanunua salama. Salama inatoka kwa uhusiano wako na Mungu. Ukiwa ukimpenda Mungu na kumpendeza Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hivi neno unalihitaji. Neno litakusaidia kusimama. Acha nikukumbushe kwamba lengo la shetani ni wewe uanguke, lakini neno litakusaidia kusimama.
Neno litakusaidia kushinda, na neno litakusaidia kujua kusamehe. Kuna watu ambao wanashindwa kusamehe, unahitaji neno. Neno litakusaidia kusema hapana kwa maovu. Kumbuka, ukijua neno na kulitumia, utaweza kusema hapana kwa uovu. Neno litakusaidia kusahau ya zamani na kuganga ya mbele, kuangalia mbele. Fanya neno la Mungu kuwa rafiki yako. Acha neno la Mungu litawale fikira na maisha yako, na utakuwa na salama. Ukiliacha neno, utakuwa umeacha siri. Ningekuambia pata muda wa kulisoma neno. Danieli sura ya 11 mstari wa 30b yake nasema, wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Neno litakusaidia kumjua Mungu, na wakati utamjua Mungu utafanya mambo makubwa. Je, unataka kufanya makubwa katika maisha? Unahitaji neno. Neno lifunze watu, kwa sababu neno litawalinda na mabaya. Ukiliacha neno utachoka. Ukiliacha neno utachanganikiwa. Ukiliacha neno utapotea. Ukiliacha neno utapotoshwa. Ukiliacha neno utapoteza. Usiache neno la Mungu. Pata muda wa kulisoma, kulijua, kulipenda, kulitafakari, kulikariri na lifunze watu wengine. Wale watu na wapenda, wafunze neno. Zawadi moja ambao wazazi wangu waliniachia, kwa sababu walienda kupumzika, waliniachia neno. Na mimi napenda kulifunza neno kwa sababu linaponya, linaokoa, linaleta uhuru, linakupa huru, linakupa kutambua wapi ulianguka, na linakufungua macho. Unajua kweli, na mtajua kweli, na kweli itawaweka huru. Neno ni kweli. Lipende neno, lisome neno. Uwe na muda wako wa kusoma neno. Sijui leo umesoma neno gani, na wakati unalisoma liandike, likumbuke, na kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari mchana na usiku. Yoshua 1:8. Hivi ungefanya neno liwe rafiki yako, ungelifanya neno liwe lile utalisoma kwa wakati wowote na pahali pote. Lipende neno, lijue neno, litafakari neno. Ni siri, ni silaha, ni salama na ni suluhisho. Neno la Mungu litakusaidia kusonga mbele, kushinda, kusema hapana kwa uovu na kusuluhisha mambo. Itakusaidia kusamehe. Neno la Mungu linaponya, linaokoa, linaweka huru. Lijue, lipende. Matumaini yangu ya kwamba mtu wa maana, wewe utapenda neno la Mungu. Utalifunza watoto wako, utalifunza marafiki zako. Anza na neno la Mungu. Likumbuke, litakusaidia usichoke. Kama hutaki kupotea, kupoteza, kupotoshwa, lipende neno la Mungu. Tuombe. Baba, tufunze kulipenda neno lako. Tufunulie neno hili, tupe kiu na njaa ya neno lako. Msaidie mtu huu wa maana, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema. Tafadhali pata vitabu vyangu Men Are Crying, Women Are Weeping, You Have a Bright Future. Kumbuka vitabu hivi unaweza kuvipata kwenye Amazon. Lipende neno, litakusaidia, litakubariki, litabadilisha maisha yako.